Sikiliza Bibi Kitumbo nikwambie. Mimi siwezi kula nyama za binadamu. Alafu nimekuwa nikiaminishwa kwamba binadamu yeyote anayekula nyama za binadamu huyo ni mchawi. Kwa hiyo mimi sio mchawi. Siwezi kula nyama za binadamu. Mama,
Kula mwanangu, nyama tamu sana hii. Mwanangu kula tu.
mama,
Hakuna yoyote anayepinga sheria zangu hapa kijijini. Mimi ndo Bibi Kitumbo. Ukitaka nyama utakula, usipotaka utakula. Kwa amri yangu mimi, sio kwa amri yako wewe.
Kwa nini hii ndoto inajirudia mara kwa mara? Na kwa nini tulishwe nyama za binadamu? Lakini pale nimemwona na mamangu, au kwa sababu sijaenda kumwona mama yapata mwezi wa 11 sasa? Hapana, nina wasiwasi. Kijijini kutakuwa kumetandwa na hofu zito, na hofu hiyo ndo maana inanifuata hadi mimi. Inabidi nikamsaidie mama yangu, inabidi niende kijijini sasa hivi. Acha niende.
Redio jamani, haitaki kuwaka leo Jumapili, nisikilize muziki wa zamani. Haitaki kabisa. Nimewahi kurudi shamba leo nisikilize vimziki kidogo, redio nayo imegoma. Sijui ina tatizo gani hii redio jamani. Waka naipigaga pigaga kidogo inalia. Lakini leo imegoma.
Mama.
Tumekwisha jamani, kijiji. Tumekwisha jamani, tumekwisha. Tumekwisha mwanawane, tumekwisha. Yeyo.
Mama, mbona sikuelewi? Ni mwezi wa 11 sasa. Sijaja kukusalimia hapa kijijini. Badala ushangilie mwanao kaja kukuona, badala yake unasema tumekwisha. Mbona sikuelewi mama, kuna nini kinaendelea?
Njoo mwana wane. Njoo mwana wane. Ah. Baba.
Mama, unajua unanitisha sana. Mpaka sasa hivi sijui nini kinaendelea. Nilijua nikifika kwa mama, mama atanikimbilia kwa furaha, atanikumbatia, atanikisi kwenye paji la uso kwa sababu ya kummisi mwanaye. Badala yake unanipokea kwa maneno magumu kwamba tumeisha, tumeisha. Niweke wazi mama yangu, nini kinaendelea?
Ni kweli mwanangu, tumekwisha. Nikisema tumekwisha ni tumekwisha kweli mwanangu. Bibi Kitumbo nafikiri unamfahamu. Yule bibi umemwacha hapa kijijini, unamfahamu. Bibi yule amebadilika. Amebadilika katika hichi kijiji. Haimaanishi umezaliwa kijiji hichi ama umeja kijiji kingine. Ukija hapa wewe unahesabika ni mgeni. Ni bora ungeniambia mapema nikampa taarifa. Mwanangu anakuja, isingekuwa shida. Lakini sasa bibi yule akijua wewe umeingia hapa bila taarifa yoyote, na maana tumekwisha, takuwa na madhara makubwa hapa kijijini. Hajulikani atakufanyia nini mwanangu. Naumia kwa sababu sijui utafanywa ajabu gani mwanangu na yule bibi. Yule bibi ana tabia mbaya hapa kijijini. Amebadilika, hana huruma hata kidogo. Aje.
Sawa mama. Niko ndani.
Mwanangu, mpaka tumbo linauma chacha. Tumbo linaniuma.
Mama,
Habe mwanangu.
nataka niende nikamuone mama Karobo. Si unajua ni rafiki yangu. Na tokea nilipopata taarifa zake za kuungua kwa mguu, sikufanikiwa kumuona zaidi ya kuwasiliana naye kwenye simu. Kwa sababu nimekuja kijijini, siwezi kuondoka bila kumuona. Naenda kumuona.
Mwanangu Bundala, kijiji kimeharibika hichi. Bibi Katumbo ametoa masharti, huwezi kutembea mgeni bila mwenyeji. Wewe umeshakuwa mgeni, umezaliwa hapa, umekulia hapa mwanangu, umesoma hapa, lakini kitendo cha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kukaa miezi kadhaa na kurudi kijijini hapa, na maana umekuwa mgeni. Hichi kijiji mwanangu, huwezi kutembea peke yako.
Lakini mama, kwa nini mnamuogopa sana Bibi Kitumbo? Bibi Kitumbo ni nani? Na ana nini? Lakini mimi naamini mambo ya kumwogopa binadamu mwenzetu yalikuwa zamani. Na hao binadamu walioogopwa ndio waliotengeneza majina ya vituo kama vile Tandale kwa Tumbo, Buza kwa Lulenge, kwa Mzee Mwinyi, Mtongani. Na imani ya watu ndio walikuwa wanaogopwa, na ni zamani sana mama. Hebu tuache hizo nidhamu za uoga. Na vitabu vya dini na vitabu vya falsafa vinazungumza kwamba when you fear something you worship it. Nina maana kwamba unapokiogopa kitu unakiabudu. Mama, mnamuogopa huyo Bibi Kitumbo?
Mwanangu, ukiambiwa na mkubwa usikie baba. Hujakuwepo hichi kijiji miezi 11 iliyopita. Yale ukuwepo hapo katikati ukuwepo.
Okay mama, hakuna jambo lolote baya litakalonikuta. Ninaenda kumuona rafiki yangu Mama Karobo.
Anaumwa muda mrefu sijaonana naye.
Bundala mwanangu, nimekwambia usiende. Ili jiji limeharibika. Huyu bibi Kitumbo ameharibu mji. Usitembee mwenyewe mwanangu. Unataka mpaka tufe au balaa gani mwanangu likukute ndio ujue mimi ninachoongea ni cha kweli? Baba usikie. Mwana wane, mwana wane.
Asante mama, nitakuja baadaye.
Baba usikie ninachokwambia mwanangu. Wa Bundala wewe. Bundala wewe. Wa mtoto wewe. Ejo. Sijui hichi kijiji nitapata balaa gani leo hii. Sijui kama kutakucha salama, mtoto huyu asikii.
Bibi shikamoo. Bibi nakusalimia, shikamoo.
We kijana, hiyo ndio heshima hiyo eh. Na mbona unashinda kuamkia hatua kubwa?
Bibi mimi nimekusalimia kabisa, nimesema bibi shikamoo, hujaitika.
Yaani umenisalimia mimi?
Ndio.
Haya, nenda baba.
Oya wanangu, sikilizeni kwanza. Yaani hapa kijijini mimi mwenyewe nishachoka mazingira yanayoendelea hapa. Kuhusu Bi Kitumbo huyu. Huyu Bi Kitumbo ashakuwa nuksi huyu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuhusu Bi mkubwa?
Oya, kama tutafanya ambavyo tumekubaliana, oya we, mimi simuogopi, nitakanyaga hata kichwani mzee. Au vipi babu?
Wewe sikaturusha sana.
Ndio mwanangu.
Yaani mimi niombeeni kitu kimoja. Tunatakiwa kwanza tukishamalizana, tukishamkamata tumemtia kwenye kiroba. Tumeua, tunawapelekea wana kijiji. Wamzinde pale na marungwe, wapasue pasue, tunaenda kutia moto.
Kabisa kabisa.
Hiyo mimi nimo hiyo.
Hapa cha msingi tulivyokubaliana ndio hivyo hivyo. Mimi mwenyewe simuogopi kabisa yani, kwa sababu nitakuwa mstari wa mbele.
Jamani kwema.
Ah, kwema kabisa, karibu kaka.
Bundala.
Bundala.
Samahani ndugu zangu, ni muda hatujaonana. Lakini sio kesi. Kipindi natoka huku nimekuta mnazungumzia swala la Bibi Kitumbo, na mlikuwa mnasema kwamba Bibi Kitumbo amebadilika. Kwa hiyo mnaweza kuniambia kwamba amebadilika nini hapa kijijini?
Ina maana wewe unajifanya gwiji eh? Wenzio wote wamekimbia. Na maana wewe mimi uniogopi.
Sikiliza Bibi Kitumbo, nikwambie, wewe ni binadamu mwenzangu na siwezi kukuogopa hata siku moja. Zaidi nitakuheshimu tu. Nikwambie kitu kimoja, mimi namuogopa Mungu wangu tu na sio binadamu.
Kwa hiyo tutaonana usiku. Ndio utajua uniogopi au unaniogopa.